Karibu tena mtazamaji. Na katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo amesema maafisa kadhaa wa polisi ni miongoni mwa Wakenya milioni 4.7 waliotekwa na uraibu wa mihadarati. Omollo amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa dhidi ya ulanguzi na utumizi wa mihadarati. Serikali inatarajiwa kubuni vituo vya kuwarekebisha waraibu wa mihadarati humu nchini. Shirika la kukabiliana na uraibu wa pombe na vilevile mihadarati NACADA limekariri kuwa watumiaji mihadarati wanapaswa kurekebishwa na sio kukamatwa, kwani hilo ni tatizo la kiafya.
Shirika la kukabiliana na uraibu wa pombe na dawa za kulevya NACADA leo liliandaa sherehe za kila mwaka za kuidhinisha siku ya kimataifa ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na ulanguzi haramu katika ukumbi wa Bomas. Shirika hilo la NACADA lilikariri kuwa suala la utumizi wa dawa za kulevya halipaswi kuchukuliwa kama suala la maadili bali ni suala la kiafya.
People who abuse drugs are shunned in the community. Some are rejected by their families and friends, while others are discriminated against and often turned away wherever they seek and whenever they seek help.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo alisema takriban Wakenya milioni 4.7 wameathiriwa na dawa za kulevya.
We're basically saying that one in every six Kenyans within this age bracket is abusing one drug or another. Unfortunately, this is our most productive age bracket.
Katibu huyo alisema maafisa kadhaa wa polisi ni miongoni mwa wale walioathiriwa na uraibu wa mihadarati.
Some of them have had to contend with trauma, prolonged exposure to high stress environments, and yet we expect them to bear the weight of our national security without failure. Honorable members of Parliament, led by
Kundi la wabunge wanaoendeleza vita dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya pia limesema kuwa litashirikiana kuhakikisha sheria zilizoko za kukabiliana na uraibu wa pombe na dawa za kulevya zinatekelezwa kikamilifu mashinani.
We put up Studio Mashinani here at KBC Lang'ata Karen area, where some of them are artists and we are producing their songs and work artists for free.
Treatment is essential for those who are already struggling with drug use. We must ensure that people who need help can access it easily and without stigma.
Don't panic.
Sherehe hizo pia ziliandaliwa mjini Mombasa ambako wakazi walisema kubuniwa kwa nafasi za ajira kutasaidia kupunguza visa vya utumizi wa mihadarati kwenye kaunti hiyo na eneo la pwani kwa ujumla.
Ya kwa ni lazima tuweze kwa kauli moja kukubaliana ya kwa hatutaki mambo ya madawa ya kulevya katika mji wetu.
Giverson Maina, Darubini.